E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona sio mbaya, siwezi kuwaletea kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari na Shakib. Siwezi kuwaletea kuhusiana na Shakibu peke yake bila kuwaletea kitu gani ambacho kinaendelea kwa Zari Boss Lady. Kwa Shakibu tumeona kwamba jamaa amekaa kimya. Tokea hilo tukio limetokea hajawahi kuposti chochote kwenye akaunti yake Instagram, wala hajawahi kuongea chochote kwenye akaunti yake Instagram, wala kwenye interview, wala sehemu yoyote ile kwenye mtandao wowote ule ambao unaojua. Kwa hivyo jamaa amekaa kimya kabisa, tofauti na pale mwanzo kipindi ameachana alifanya interview kwa Mange Kimambi na kwa watu wengine, akazungumza akatoa nini ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake na Zari Boss Lady. Mwisho wa siku akaja akarudiana, lakini sasa hivi Shakibu amekaa kimya. Sasa kwa Zari Boss Lady pia yeye anapost, yeye hajaacha kupost. Na by the way, kwa sababu Zari yeye ndo aliyoanzisha, kwa maana yake yeye haumii kwa lolote lile, kwa sababu yeye ndo aliyeleta haya mambo mitandaoni. Shakibu alimfuata Zari kifamilia, kimapenzi, kimahaba, privately, kwamba bwana, sijapenda kitendo cha Diamond Platnumz kuja nyumbani pasipo kutaarifiwa. Lakini Zari yeye akachukia, akaona kama Shakibu anataka kumpanda kichwani. So Zari Boss Lady bwana akaingia live, akaanza kuzungumza kwamba unahisi kwamba mimi natoka na Diamond kimapenzi wakati kuna viongozi wakubwa wa serikali, marais, viongozi wakubwa wananitaka, lakini nimeamua kukuchagua wewe. Alafu leo hii unakuja unaanza kujihisi kwamba mimi natoka na Diamond kimapenzi. Nadhani mimi nikiamua kutoka na Diamond kimapenzi nashindwa, najua zile, lakini nimekuheshimu wewe, ndio maana mimi nilikubali kuolewa na wewe. Wangapi walikuja kwangu lakini sikuwataka, nikakuchagua wewe. Leo hii unaanza kuleta uoga wa kudhani kwamba mimi naweza nikatoka na Diamond kimapenzi. Lakini hiyo yote ni Shakibu tu kusema Zari Boss Lady hajampa taarifa kwamba Diamond Platnumz atakuwa pale siku fulani. Kwa hivyo Zari yeye kwa upande wake tokea hiyo issue imetokea, yeye pia maisha yake yanaenda kwake. Ukipita Snapchat yake anaposti, kwenye akaunti yake pia Instagram anaposti. Na jana pia nikaweza kukuletea video alikuwa Kongo, na leo pia ameposti video yuko Kongo, ana furaha, ana raha, maisha yanamwendea. Unaona bwana. Kwa hivyo yeye hana shida, labda shida ipo kwa Shakibu, na huenda pia hii kesi wanaisovu kifamilia zaidi. Unaona bwana, tunaweza tukawa tunapigizana kelele tu huku, lakini kumbe wenyewe wanaisovu hii kesi kifamilia zaidi. Na kwa vile Shakibu ndo anamwataki zaidi watu wengi kwamba bwana Shakibu tafuta mwanamke wa kuendana naye, Zari atakutesa tu na nini. Huenda ndio maana anaogopa kuposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba watu watamshambulia, watu wataanza kumcheka, kumnanga na nini, kwamba bwana tulikwambia tafuta mtu wa saizi yako, lakini ukawa hutusikii, ona sivyo unachokipitia. Unaona bwana, ndio maana Shakibu labda post, lakini Zari yeye maisha yake anamwendea ni furaha na raha muda wote, anaenjoy na kufurahi. Unaona bwana.
Day proving myself to you. To you. Proving myself to you every day. Nigga, what do you bring on the table for me to be here out proving myself? What do you bring on the table? But I was saying, you know, proving a point, no proving a point. Nah. Mm-hmm. But I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself?
I think one thing my husband doesn't understand that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband.
Shakib, Shakib, look at what you made me do. I'm compelled to do this video, and I'm doing this. Have you ever heard the phrase tough love? This is it. Look, just for those that don't know, Zari put out a video speaking about how she chose Shakib as a husband. And this is the second time she did something with a baby daddy on camera, right? And it blew up the internet. Whatever she does blows up the internet. Now, I want to see different perspectives here. So how Shakib sees is basically he's being disrespected by the both of them. Now, Diamond knows that what he's going to do every day will always top you, Shakib. And here's why. Because he is a superstar. Zari has made a name for herself and you haven't. That second in the morning mother has the right to clown you every time. And here's why. One, no name was made for you. Two, you've been chosen by literally the biggest influencer in all the whole continent, the biggest star in the whole continent, and you pulling insecure moves. Why wouldn't he clown you? Why? Explain it to me. The tough love, excuse me, the tough love I'm trying to give you is make you understand that you got to go out there, stop being insecure, and you could start by making a goddamn name for yourself. I mean, all that testosterone of boxing that you're doing, and you still insecure? I mean, why don't you tell Diamond, okay, because you feel disrespected by him, man up, come to the ring, let's talk. Let's kick each other's ass and see who comes up on top. I doubt he would come, but that is just an example that you got to man up instead of being a sorry ass person. Now, I love you and all. I've met you more times than I have with Diamond. I've only met the second in the morning guy probably 3-4 times. I'm at home, my son crying. I've only met him a handful of times. You, I've met a lot of times. And I've given you a lot of advice, and you have not taken those advice. What do you expect me to do? Just be quiet? Now, Zari's got to keep talking about it on the internet. She's a superstar. She can do whatever she wants. She is in a realm where everything that happens in public eye, she can manage that. But a private life at home is something that you were supposed to manage, and you were so goddamn... Look, anybody would be happy to be in your position. Anybody just to have a day with their... Hell, a picture would make them a star. How many hundreds of thousands of followers have you gained from just being with her? Just being with her. How many hundred thousands? You have not taken good advantage of that. You have not made a brand out of yourself. Whose fault that is? Second in the morning? No, it's yours. Zari's fault? Nope, it's yours. They got kids together. 2 kids. And out of those 2 kids, I mean, Lord forbid something happens to any of the 2 of them, baby daddy or Zari, and nobody could take place to take care of the kids. I would have to step in because I love Zari that much to care for her kids, right? But you don't have kids with that, that puts you in a little bit of a disadvantage. I get that. But you got to step up in ways that nobody could because you have that shot with this woman. I was there at your wedding. I was there. All right? I made some comments in that wedding bigging you up. And you got to show insecurity? Nah, bro. You got to do better. And I do this because of tough love, man. I can't sit back here and watch Zari fall apart. I'm a defender through and through. That's that. But I can't watch her fall like for a guy that's that weak and gets weaker and weaker again. You've got an opportunity of a lifetime. Man up. I don't